Tusiseme tu kwa Wakikuyu, hata kuna Wajaluo pia wako na nyumba, kuna Mluya pia ako na nyumba. Sasa wakati unasema tu wabomoe nyumba za Mkikuyu, jiulize tu swali, jiulize tu swali. Unajua hata mabei, unajua tu bei hata ya msumari. Ukiulizwa tu unajua msumari kilo 1 ni pesa ngapi? Haujui. Sasa ndugu yangu, wakati unasema ati Kikuyu abomolewe, it's very painful kusema mtu abomolewe nyumba yake. Kununua ploti ndio ujenge. My friend, hiyo ploti yako si rahisi hapa Nairobi. Lazima goons wa kule, sijui watu wa KRA wa kule, serikali kule. Alafu wewe unakuja unasema mtu abomoe nyumba, na wewe mwenyewe maybe hata kwenye una kibanda.
Eyawa.
Wewe huna hata nyumba ya nyasi. My friend, wacha niwaambie kitu moja. Mimi naomba hata kama watu wamejenga kwa barabara, hao watu wanafaa warudishiwe pesa yao yenye walitumia. Warudishiwe pesa yao. Na mimi wacha niwaambie kitu moja. Mimi msipochunga hapa Nairobi mtakosa mahali ya mtakosa nyumba hata 1000 ama 2000 ama 3000 mtakosa. Kwa sababu mimi kitambo nilikuwa naishi Kibera. Nyumba ilikuwa hadi 700 hadi 500. Sasa hivi ukienda Kibera hakuna nyumba 2000. Nyumba ni 3000, 4000 na ni kijiji.
Eyawa.
The more wanabomoa ndio maisha inapanda. Wewe jiulize, wewe mwenyewe hapa Soweto nyumba 2500 inakushinda kulipa. Na the more wanazidi kubomoa ndio nyumba wakibomoa hapa Soweto, wale watu wenye walikuwa wamekaa hapa Soweto wanaenda kwa kijiji kingine, wanaenda kukaa hapo. Hapo nyumba inakuwa high demand. Jiulize wewe, maybe unalipa 20,000 ama 15,000, utaweza kulipa nyumba 10,000? Nyumba 10,000 utabaki na nini? Ndio kwa sababu utakuwa unatembea hapa Nairobi ukiongea peke yako, alafu unasema ulirogwa. Kwa sababu maisha imepanda, alafu unasema Ruto amefanya maisha imepanda. Kwa sababu wewe unafurahia kubomoa nyumba. Unajua nyumba zikikuwa mingi, nyumba haiwezi panda. Wewe sasa waende pale Umoja wabomoe. Watu wa Umoja watoke Umoja wakuje waishi hapa Soweto. Unafikiria hapa Soweto utapata nyumba 2000? Utapata hata nyumba 3000? Ndugu yangu, acha niwaambie. Hakuna kitu mbaya sana hapa Nairobi kama hujalipa nyumba.
Eyawa.
Hapo unatamani usiku isifike. Kwa sababu unaweza enda upate landlord naye ameenda kungojea tu. Kile ananipatie rent. Na utaenda wapi? Ndugu yangu, na hakuna kitu mzuri kama umelipa rent. Unaweza kwa volume yote. Ndugu yangu, kama hujalipa nyumba, unaogopa kwenda kwako. Hata unajifanya tu hii bungi kwa hadi asubuhi. Kwa sababu ukienda tu huko kwanza hakuna kitu mbaya wewe, hakuna kitu mbaya.
Kidero, hiyo ni point bwana.
Wewe unakula nyama na hujalipa nyumba ya landlord. Ndugu yangu, hiyo nyama utaimwaga.
Msamee, ni mgeni.
Ndugu yangu, kama hujakaa Nairobi, umekuja juzi, ulikuja na gari ya maiti. Wewe chunga bana. Rent ni ngumu my friend. Nairobi hapo ukikuwa na 50 bob utakula. Lakini nikuulize 50 bob utaenda ulipe. Mimi wacha niwaambie kitu moja. Wakikuyu kwa sababu wako na ploti, sisi jamii ya Wajaluo na Waluya tukipata pesa tuna brag nayo, hatuangalii maendeleo. Ndio unapata Mkikuyu akipata pesa yake, yeye ana invest. Sisi tuna invest kwa wanawake.
Eyawa.
Kwanza Mjaluo akiona brown skin, brown skin aone ufa. Mnakuambia Mjaluo amekuwa mwendazimu. Mjaluo amekubali, mkubali akupatie payslip ubebeko ukitembea nayo kwa mkono. Lakini atembea na brown skin. Ndio unapata Wajaluo wetu siku hizo wameacha wasichana Wajaluo wale weusi wenye wako na nyash wameenda kutafuta wale brown skin. Wacha niwaambie, mimi nataka niwaambie ni kitu ngumu sana ni kujenga nyumba. Nikiingia kwa hii mada ya familia ya Raila na Oburu, mimi wacha niwaambie kitu moja. Sisi kama vijana, kwa hizi serikali zote zimepita hizo miaka zimerudi nyuma. Kitambo tulikuwa tunapata mzee yeye ndiye ako kwa uongozi miaka nenda miaka rudi. Ndio kwa sababu sisi raundi tumeamua hatufuati wazee, tunafuata Young Turks. Wewe kama unataka kufuata Young Turks, kama wewe unataka kufuata wazee, fuata tu mzee kwa sababu wewe unapenda kulishwa.
Wazee waende nyumbani.
Unajua ukipata mwanaume anapenda wazee, ni huyo mwanaume anapenda kulishwa na bibi yake. Yeye anaogopa kwenda kazi.
Eyawa.
Hata bibi akienda kazi anaambia bibi, wacha nilalala kidogo, nitaenda kutafuta kazi. Yeye anataka kulishwa na mama mzee. Ukipata msichana mwenye anapenda wa babas, huyo msichana ameogopa kuolewa na vijana wadogo. Kwa sababu yeye anapenda kuombaomba pesa. Ndio kwa sababu sisi tumeamua tunafuata Young Turks, tunafuata Winnie, tuna bwana, wacha nikuambie kitu moja. Baba, wacha nikuambie step father hakuna kitu anaweza kusaidia nayo.
Eyawa.
Wacha nikuambie step father anachekeleanga ukiumia. Baba yako ni baba yako. Bwana, sababu mimi nimelelewa na baba yangu alikufa kama niko mdogo, hakuna kita step father ananisaidia nayo. Maybe advice. Wacha nikuambie step father hawezi wacha watoto wake akuja asaidie wewe. Winnie, wewe.
Angalia maisha yako, acha kuangalia maisha ya Oburu. Oburu ana future. Wacha niambie Oburu, uko na mtoto sijui anaitwa Jaoko.
Eyawa.
Jaoko pia atoke nje afaitie ODM. Jaoko mwenyewe hajui hata hajui siasa. Sasa nikuulize swali, wewe unataka kufuata Oburu Odinga. Na Oburu mwenyewe amekuwa Siaya senator. Hata Siaya mwenyewe hajaijenga hata roundabout ya bwana. Wacha niwaambie kitu moja, sisi tutafuata Winnie na Babu Owino na Sifuna. Wewe kama hutaki kuzoea hiyo majina, ende ukae kwa Museveni huko, ufungiwe kwa nyumba. Sisi tutafuata hawa watu. Na mimi venye nakuambia from today, mimi Winnie Odinga nataka nikuwe kijana wako hapa ground, nikumobilize vijana ukuja hapa Jacaranda pia uongee na wananchi. Hapa Jacaranda vijana wanakutaka. Wenye wanafuata Oburu, wao pia wako karibu kukufa kama Oburu.
Eyawa.
Mimi siwezi fuata mimi nilikuwa nafuata Raila peke yake. Siwezi fuata Oburu. Oburu ako na bibi wawili, aenda kae na bibi yake kwa mlango, wamfanyie massage. No, no Oburu nataka nikuone. Punguza chakula. Punguza kukula. Sasa unakula sana, hii chakula itakuua. Bwana kula pole pole mzee. Yaani hujai kunywa madafu, hujai kula cake. Tulia mzee. Mzee akikula tu madafu maji inatoka unafikia ni tula.
Anaona kesho, anaona kesho.